Dalili zote zilizotabiriwa zinaonekana zimekwisha kutimia. Cha ajabu wengi wanapuuzia na kujifanya vipofu na viziwi hawasikii. Je, ni ishara gani ndugu unasubiri ili uamini kwamba tuko ukingoni? Dalili zote zilizotabiriwa zinaonekana zimekwisha kutimia. Cha ajabu wengi wanapuuzia na kujifanya vipofu na viziwi hawasikii. Je, ni ishara gani ndugu unasubiri ili uamini kwamba tuko ukingoni? Tazama magonjwa, vita, ukatili, vyote vyatuhubiri, tumefika ukingoni mwa Yorodani. Tuonapo hayo tuinue macho, tumtazame Yesu, ndiye tumaini la maisha yetu. Tazama magonjwa, vita, ukatili, vyote vyatuhubiri, tumefika ukingoni mwa Yorodani. Tuonapo hayo tuinue macho, tumtazame Yesu, ndiye tumaini la maisha yetu. Tamaa mbaya, anasa za dunia zinawafanya wengi kuwa vipofu wa mambo ya kiroho, kutotii maonyo na kuwa wakaidi na kusema ni nadharia. Wenye macho ya roho pale wayaonapo huinua vichwa juu na kumtazama Mwokozi. Tamaa mbaya, anasa za dunia zinawafanya wengi kuwa vipofu wa mambo ya kiroho, kutotii maonyo na kuwa wakaidi na kusema ni nadharia. Wenye macho ya roho pale wayaonapo huinua vichwa juu na kumtazama Mwokozi. Tazama magonjwa, vita, ukatili, vyote vyatuhubiri, tumefika ukingoni mwa Yorodani. Tuonapo hayo tuinue macho, tumtazame Yesu, ndiye tumaini la maisha yetu. Tazama magonjwa, vita, ukatili, vyote vyatuhubiri, tumefika ukingoni mwa Yorodani. Tuonapo hayo tuinue macho, tumtazame Yesu, ndiye tumaini la maisha yetu. Tazama magonjwa, vita, ukatili, vyote vyatuhubiri, tumefika ukingoni mwa Yorodani. Tuonapo hayo tuinue macho, tumtazame Yesu, ndiye tumaini la maisha yetu. Tazama magonjwa, vita, Ukatili, vyote vyatuhubiri, tumefika ukingoni mwa Yordani. Tuonapo hayo tuinue macho, tumtazame Yesu, ndiye tumaini la maisha yetu.